Watu wa Azimio wanazimia mpaka sahii. Tuko na MP hapo anaitwa Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi anasema hivyo, "We are aware that Venezuela have been around for the past 2 weeks to try and tamper with the data in the server. We are on the radar." Mi nakwambia kutangazia au kuweka hii tweet hapa saidi au umekuja hapa, so fanyeni mpango. Nyinyi hujui kupiga mtu risasi. So wana hao Venezuela ndio asikuja kuvuruga vitu hapa. Nyinyi unafanya hivi ndio wao Venezuela waliingia hapa wakahack hizo vitu wakaibia nyinyi kura. Si ungesema hizi rada hizi zote ulikuwa na ulifanya nini wakati election? Nyinyi umeibiwa kura hapa kama nyinyi unaona, na Venezuela wale walikuwa hapa na waliungana wakifanya hizo wakahack vitu hapo na wakaiba na wakaweka na wakashinda. So wewe unasema uko rada hapa, you are wasting time kuweka matwitter hapa. So pigeni huyu jamaa risasi. Kiongozi ni njia tatu kuchukua kiongozi dunia mzima: kuwa muuaji, kuwa na pesa, kuwa mtu napenda Mungu. Kama nyinyi wajaka hutaki kufanya hivyo, kazi yenyu ni ujinga tu kwa barabara, maandamano. This is wasting time. Au Venezuela wameingia, wamejua waliingia 2 weeks ago. What they do unajua? Wamejua mambo ya kudeal na mambo ya safa. Kama wale walihack wakaiba, watu wakaona vitu iko hivyo. So sahii utawashinda. Na sahii mtu aliingiza huko kwa president. So they can do anything. So nyinyi kama unajua Venezuela wako, kama nyinyi umejua wako, please nuneni watu bana ya wakuwaua. Yes, ndio hiyo njia. Anapigwa risasi kama uko ofisi huko, unamwekea sniper, anamaliza hapo hapo. Au ukijua pale iko, unawatumia wanawake, inamaliza hapo hapo. Au ukijua mali iko accident, inamaliza. Iko njia nyingi ya kumaua paka bwana, lakini nyinyi hutumia akili, unatumia nguvu, ndio maana unaumia. Nyinyi wa viongozi kutoka Lake Victoria, badala ya kutumia akili unatumianga nguvu, badala ya kutumia akili unatumia mdomo. Hmm? So kuandika hii message is not helping. Hawa jamaa walikuja 2 weeks kwa hii country, wamefanya nini 2 weeks? 14 days unajua wamefanya nini? Alafu nyinyi unasema uko rada, uko rada gani? Na serikali iko kwa mkono yao. Wacheni ufala, wacheni ujinga. MP wa Lowland, you are very stupid. Kuandika hii message peke yake ileweki. Uweni huyo mtu ameingia Kenya.